Wawili wamefariki baada ya kuugua maradhi yasiyojulikana katika eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega. Inasemekana kwamba dalili kuu ya maradhi hayo ni uvimbe katika mwili wa mwanadamu. Vifo hivyo vinafikisha watu wanane jumla ya wote waliofariki kutokana na maradhi hayo. Mwandishi wetu wa maeneo ya magharibi mwa Kenya, Zakius Masame, na mengi zaidi.
Wakazi wa hapa Shinyalu sasa wanaishi kwa hofu kutokana na maradhi hayo yasiyo ya kawaida. Watu wamekuwa wakifariki kwa kuugua mmoja baada ya mwingine hadi sasa umefika wanane, huku kitendawili kuhusu maradhi wanayoyaugua kikiwa hakijateguliwa.
Saa hii sasa wamefika watu nane. Watu nane ndio wamekufa huku. Sasa walikufa watu sita, wameongezeka sasa wamefika watu nane.
Mkazi kwa jina Anthony Wiraka ndiye wa hivi punde kufariki kwa kuugua maradhi haya, na hapa tuliikuta familia yake ikiendelea na maandalizi ya mazishi yake leo, siku moja tu baada ya kifo chake.
Siku 4 3 hivi, hiyo mkono yote ikafura, ikakuja mpaka hapa juu, ikafika hapa hivi, karibu wiki moja hivi. Ndio nikapigia mama yake simu, hakuwa karibu.
Chunguzi hawa watu wanakunywa pombe ya mwenyewe, mwenyewe anachukua hiyo pombe analeta mtu analoka hawa watu, ndio watu wanakufa.
Wakazi wanatueleza kwamba maradhi huanza na uvimbe kwenye mkono wa kushoto, kisha vidonda vinachipuka na hatimaye anayeugua anapata matatizo ya kupumua.
Watu wanafiva, wanafura tu mkono tu kwa mshoto hii, wanaanzia hapo wanaanza kukufa.
Baadhi ya wanaougua maradhi haya wanasema kwamba wanashuku yalianza siku walipoibugia mojawapo ya pombe zilizoharamishwa miezi mitatu iliyopita. Kwa upande wao, wakazi wanahusisha maradhi haya na masuala ya kishirikina, kwani inadaiwa pombe hiyo iliyonywewa na waathiriwa ilikuwa ya wizi.
Ilikuwa jioni. Kufika asubuhi hii mkono imeanza kufura. Imeanza kufura. Sasa nilijaribu sana kufuatilia kwa matibabu. Hiyo ugonjwa ilianza kufura, kafura mpaka ikafika kwa hii hapa hivi. Wenye walikufa mbele mbele ilikuwa inafikanga hapa, ikifika hapa mtu anakufa anaenda.
Madaktari kutoka Wizara ya Afya kwenye kaunti ya Kakamega walizuru kijiji hicho na wanatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusu maradhi hayo yasiyoeleweka ambayo tayari yamewaangamiza watu wanane, huku wengine 22 wakiwa wanauguzwa nyumbani. Zakius Masame, NTV, Kakamega.